Unaenda tushaka tushaongea kabisa.
Nimeamua kuondoka kulingana na tabia zako za umalaya. Nimechoka kila siku mambo ndio hayo haya kujirudia. Mimi nimechoka. Niache, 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 sije nikakusukuma, niache. Niache, niache niondoke zangu. Nimechoka maisha, nimechoka.
Sasa mimi nakukosea nini? Mbona watu tunakaa tunaongelea? Basi nisamee.
Nimechoka kila siku vitu hivi, sitaki, sitaki, sitaki.
Nisamee mimi basi kama ni hizo message umezikuta
Kila siku nikusamee, kila siku nikusamee, wewe ni nani?
mimi naweza nikajitetea basi.
Baki na huduma wako sasa. Si unataka kuendelea na wanawake wako, baki nao. Nimechoka, nimechoka na haya maisha.
Sasa unaondoka hapa yenyewe ndo tumepanga mikakati ya maisha tu juzi alafu unaondoka. Mimi nikatafuta mwanamke mwingine naanza kumzoea kweli.
Endelea kubaki na hao wanawake wako, nimechoka.
Naomba basi tukae tuyaongee.
Sitaki, sitaki tena, niache.
Sasa unafunga mlango wa nini sasa?
Niache. Tena nitakusukuma, nitakuumiza. Sihitaji kesi na wewe.
Mimi sijamkosea. Fungua basi. Kafunga na nani ndani? Sasa fungua basi mlango tukae tuyaongee humo ndani.
Sitaki kufungua, nimechoka tabia zako za umalaya, nimechoka, naondoka hapa kupumzika. Nimechoka na haya maisha Kimaro, nimechoka kila siku mambo ya kujirudia umalaya kila siku. Message wewe, kupigiwa simu ni wewe saa 8 za usiku, nimechoka maisha, nitaenda kwetu utanipata.
Nilisahau kufuta ile message. Lakini ile message sio ya kwangu, sio mwanamke amenitumia, ni mtandao amenitumia, ukaniambia sijui I love you, sijui nakupenda. Sio mwanamke mke wangu, nielewe hivyo.
Mtandao unakutumia, unakuita mpenzi wangu, unakuita mume wangu, nimekumisi. Haya maisha mimi nimechoka.
Kuna kukosea ile simu ni kwamba ni mtu labda alijichanganya, sijui ni mtandao, sijui ulikuwa unataka kumtumia mtu ikaja kwangu. Ndio maana ulivyoangalia, ndio maana naomba nipe nafasi basi niingie ndani nikuonyeshe vithibitisho. Kwanza ile message haina namba, imekuja kwa namba ya 100.
Wewe usinione mimi chizi. Mimi siku zote naonaga message zako na kunyamazia tu na kunyamazia tu, najirudia mambo hayo. Nimekuchoka. Mimi nimeamua kwenda kwetu, nimechoka. Sienda kwa watu wengine, message kila siku kwako na simu za saa 8 usiku.
Sasa ndio maana nikakwambia nipe hata nafasi basi nijitetee, nikuonyeshe na vithibitisho.
Utaenda kujitetea ukija nyumbani kwetu. Nimechoka ya maisha. Nimechoka, bora niondoke kwetu.
Mimi najua tu, mimi vitu vingi sana nimekusamea, alafu wewe hutaki kunisamea.
Nimechoka na maisha jamani, nimechoka.
Fungua basi mlango huo.
Nimechoka, sitaki tena. Baki na mara.
Sasa njoo basi tuongee, njoo basi tuongee, usiniache.
Niache, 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 niache. Wewe. Niache.
Mke wangu basi njoo basi hata tuyaongee, usiondoke.
Nimechoka na maisha, naondoka, narudi kwetu. Baki na mambo yako. Endelea kufanya uchafu wako.
Afadhali bwana. Afadhali. Afa. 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 Hey! Afadhali yule nyang'au kaondoka. Jamani, natoboka hela nyingi, chakula, nini, matumizi hapa na pale, kidogo kashika simu. Ndio maana nimemtegeshea simu aangalie message ili mume aondoke. Jamani, hatupumui. Nasweti bure mtoto wa watu. Kumbe ni vitu virahisi kabisa. Yaani ukiwa umtaki mwanamke wako, tafuta visa. Tafuta hata mtu tu akutumie tu ni message I love you so much, I love you sijui nini, so Aprili. Alafu utoa zile password. Kitoa zile password, sasa ana kelele, kila akija simu ya mume wake, simu ya mume wake. Anakutana na lidubu humo. Kama hilo. Mbavu. Naondoka, naondoka. Yaani niliona kama ninazidisha sifa ya kumuomba usiondoke, nikaona kama sija kakubali kweli kutokuondoka. La kaondoka, hamna shida. Nipigie kipotabo changu kwanza hapa hivi. Kimaro mpya. Njoo bwana, mtu wangu kaondoka hapa.
Yesu!
Bora bwana kupata kipotabo Kidogo kidogo hivi. Matumizi ni madogo, CCC ndogo. Unachukua CCC 3000 rafiki yangu, naacha CCC 600. Sitakuwa mwendawazimu, nilijuta. Naomba basi uje hapa nyumbani sasa hivi, sasa hivi. Mke wangu bwana, nyanya yangu nimeondoka bwana. Kaniambia eti asubuhi kakuta sijui message kwenye simu, sijui nini nini nini. Naondoka, nikamwambia nenda. Mimi nilikuwa najua na kipotabo changu hapo. Kaondoka asubuhi, kachukua manguo yake yote kaenda sijui kwa wazazi wake, sijui ataenda kutafuta bwana mpya, mimi sielewi. La msingi mimi tu nimenafikia tu. Sasa hivi yani, kwani mimi nataka nipoze kiporo rafiki yangu? Hapo kutawala tu ndugu yangu. Ana furaha vibaya mno. Fanya hivyo bwana sasa. Tulia zangu nimeandika 4 kitandani. Nakuja. Vipi tena? Mbona umekuja tena? Eh? Nini shida kwani? Shida ni nini tena?
Nimeamua kurudi mume wangu. Nimeona huwezi kuishi peke yako. Taa ikiungua atabadilisha nani? Na wazazi wangu wameshanikabidhi kwako. Nimeamua kurudi tupange maisha mume wangu.
Maisha sasa ulipokuwa umeondoka, ulitakiwa unipigie simu kwamba mume wangu mimi nitarudi. Ungekaa tu huko hata siku mbili tatu, mimi niandae tena moyo wa kukuja kukuambia naomba urudi mke wangu. Sasa umerudi tu hivi hivi, hata moyo wangu hujaandaa chumba.
Hivi kweli mume wangu narudi kwangu nije nikupe taarifa? Eh? Narudi kwangu nije nikupe taarifa kuanzia lini na tangu lini?
Sio hivyo, uliondoka. Kwa hiyo ulivyoondoka, mimi moyo wangu mimi niliflash kabisa kwamba huyu kaondoka. Nikasema ngoja nipange siku nije kwenu niongee na baba yako na mama yako, niwaombe msamaha, nikuombe nao msamaha urudi. Lakini umerudi leo hii hii, hata maneno ya kuomba msamaha sijayapata.
Ndio nimeshaamua kurudi mume wangu, maisha yetu yaendelee.
Karibu.
Karibu.
Wewe kafungulie.
Acha mimi nitafunga. Karibu.
Jesus is Lord.
Vipi tena Kimaro? Si uliniambia ameondoka?
Yaani mimi hata sielewi bwana imekuwaje mpaka amerudi. Nilimwambia kabisa niambie kwamba kuna mfanyakazi anaweza akaja kunifanyia usafi hapa nyumbani alafu akamaliza akaondoka, lakini huyu nashangaa tu amekuja tu hivi mguu na mabegi kama unavyoona.
Uelewi nini sasa? Wewe si umeniambia ameondoka, mbona unakuwa mpumbavu?
Sasa ungenipigia simu kwamba unarudi.
Umenipigia simu, umeniambia ameondoka, nije.
Alikuwa ameondoka, si unaona vifungashio hiyo hapo, si unaona virago hivyo hapo kabisa.
Kumbe wewe ndio unayeharibu ndoa yangu eh?
Sio yeye,
Hizo messages zinazoingia kumbe ni wewe ndio unayeharibu ndoa yangu kila siku usiku message baby.
We dada, mi sio mimi, sio mimi.
Tena kaa kwa kutulia.
Muulize huyo mme wako, muulize.
Kaa kwa kutulia mama, uko ndani kwangu sasa hivi. Naweza kukufanya chochote, unasikia?
Ngoja, msigombane, naomba mnisikilize mimi. Sasa ngojeni kwanza mniondoe malumbano yenu. Naomba mnisikilize kwa makini kama mwanaume wa nyumba hii. Najua nimeyakanyaga, tena nimekanyaga pakubwa sana. Naomba farangati la kufa mtu lianze hapa. Mtapigana sijui mtafanya nini, mimi sielewi. Hapa geto nataka pachafuke, mpigane kinyama. Alafu mimi natoka nje. Nikirudi hapa ndani nikute mwanamke huyu mmoja. Narudia, nikute demu huyu mmoja hapa geto. Nimemaliza.